KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe siku ya leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi Juni mwaka 2014. Ni siku ambayo itaingia katika kumbukumbu za kihistoria, ikizingatiwa kwamba mataifa ya Africa Mashariki basi yamesoma bajeti yake, na vile vile itakumbukwa kwamba siku ya leo ni siku ambayo michuano ya kabumbu itang'oa nanga rasmi kule nchini Brazil. Vile vile pia ni siku ambayo itakumbukwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta ametangaza muda mchache tu kabla mie kuingia studioni kwamba ameweza kuwagharamikia ama timu ya taifa Harambee Stars kuweza kwenda hadi katika taifa la Brazil na kushabikia kabumbu na vile vile kutazama mechi hiyo moja kwa moja kutoka taifa la Brazil. Lakini maswali ambayo Wakenya wanajiuliza kwamba je, gharama hii ya timu ya taifa Harambee Stars itatoka katika hazina ipi? Ni hazina kibinafsi ya rais au hazina ya mtoza ushuru? Hayo na mengine mengi basi mtazamaji, lakini kwanza tupate vidokezo.
I expect a really great, great turnout, especially from the host nation, Brazil. Our squad's really strong this year.
Brazil kuchuana na Croatia kwenye mechi ya ufunguzi wa dimba la dunia nchini Brazil. Wamiliki wa maeneo ya burudani waimarisha usalama tayari kwa michuano ya dimba la dunia tukianza hii leo.
This new law has made it easier for a taxpayer to comply and reduce significantly the monthly claims for VAT refunds.
Mtozo wa ushuru utaathirika vipi katika kugharamia bajeti ya mwaka 2014 2015?
Kunyonyesha mtoto ni shida, sisi wenyewe pia kujisaidia huko ni ngumu.
Wanawake wajawazito lazimika kutumia mishumaa na kandili wakati wa kujifungua katika hospitali ya Makadara. Naam, barabara kabisa. Tunaanza taarifa zetu kwa mapema kiasi fulani, alimradi kukupa wewe taarifa za ufasaha na za kutosha, hasa ikizingatiwa kama nilivyotangulia kusema kwamba hii leo ni siku ya bajeti na vile vile ni siku ambapo kabumbu au michuano ya dimba la kombe la dunia itang'oa nanga muda mchache kutoka sasa. Naarifiwa kwamba ni saa 3 usiku ambapo kutakuwa na sherehe rasmi za ufunguzi kule Brazil. Naam, baada ya ngoja ngoja ya muda mrefu, hatimaye basi ile siku ambayo Wakenya na watu kutoka kote ulimwenguni wamekuwa wakisubiri kwa hamu imewadia. Ni siku ninayozungumzia ni siku ya michuano ya kombe la dunia. Mwanahabari wetu basi wa michezo Hassan Juma yuko katika taifa la Brazil, na katika pitapita zake basi mapema hii leo aliweza kushuhudia basi jinsi maandalizi ya michuano hiyo ilivyonoga. Hassan Juma basi na taarifa hiyo kutoka Sao Paulo, Brazil.
Miaka imevunja ungo na kuwa masaa. Dimba lilokuwa likisubiriwa kwa hamu na ulimwengu mzima limewadia. Mashabiki wamejimwaya mwaya maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wamefuatilia kwa makini michuano hii. Bila shaka si wote wataweza kufuatilia kwa makini michuano hii, hususan kwa sababu ya idadi kubwa iliyopo katika mji huu wa Sao Paulo. Walakini wale ambao watashindwa kuingia katika uga wa Arena de Sao Paulo wamewekewa maeneo maalum ya kushabikia timu zao. Usalama umedumishwa. Maandamano yaliyokuwa awali yamefifia. Wengi wa mashabiki wamejituma kuhakikisha kwamba kombe hili la dunia limefana. Wageni ni wengi na bila shaka kila mwamba ngoma huvutia upande wake. Africa itawakilishwa na timu tano. Baadhi ya mashabiki wamepigia upatu wenyeji shamiri licha ya kwamba wanashabikia timu za hapa.
I expect a really great, great turnout, especially from the host nation, Brazil. Our squad's really strong this year.
Naam, hayawi hayawi hatimaye huwa ile michuano ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na ghamu na mamilioni ya mashabiki duniani. Michuano ya kombe la dunia mwaka 2014 imewadia. Nyuma yangu maduka yamefungwa, ishara tosha kwamba mashabiki wa Brazil wameelekea katika uga wa Sao Paulo kufuatilia kwa makini michuano hii, hasa mchuano wa ufunguzi kati ya wenyeji Brazil na Croatia. Bila shaka tuendelea kujuza kutoka eneo hili kuhakikisha kwamba wewe uliye sebuleni umepata matangazo ya muro kabisa kutoka eneo hili. Mimi ni Hassan Juma kutoka jiji la Sao Paulo nchini Brazil.
Naam, Hassan Juma, nikitaraji kwamba Pindi atakapokuwa Brazil labda jina lake angelipunguza kwa kiasi fulani. Lakini kando na hayo, ikiwa tungalivyo kwenye masala yanayofungamana na kombe la dunia, tunarudi hapa nchini ambapo matayarisho kabambe basi yamenoga, ikiwemo kuimarishwa kwa usalama katika kumbi za burudani ambazo michuano ya kombe la dunia itakuwa ikionyeshwa. Wamiliki basi wa vilabu mbalimbali vya hapa jijini Nairobi wamesema kwamba wameimarisha usalama, hasa ikizingatiwa kwamba taifa la Kenya limekuwa likizongwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya kigaidi.
Dunia nzima kwa sasa linaangazia dimba la dunia. Ziara ya KTN jijini Nairobi ilishuhudia maeneo ya burudani yakiwa katika maandalizi ya mwisho, huku tukihesabu masaa tu kabla ya kung'oa nanga kwa dimba la dunia nchini Brazil. Baadhi ya maeneo ya burudani yameonekana kutilia mkazo swala la usalama ili kuwapa wateja wao fursa mwafaka ya kutizama dimba hilo.
In partnership and working with approximately, including in-house and the police officers, 4 different security personnel. We are working with both plainclothes and clothed police officers.
Katika ukumbi wa San Siro mtaani Kibera, mambo hayakuwa tofauti. Omar Rashid ni meneja wa San Siro na anatuelezea kuwa anatarajia zaidi ya mashabiki 700 jioni ya leo. Kinyume na maeneo mengine, wamiliki wa San Siro watatumia mbinu mbadala kulinda usalama wa wateja wao.
Wenyewe tunajuana, hata kuna mechi kubwa wachezanga za Premier League, Arsenal Manchester, Arsenal Chelsea, Chelsea Manchester, Chelsea Liverpool, Liverpool Manchester. Tunajuana wenyewe kwa wenyewe, tuna imani.
Sisi tunategemeaga Mungu aliye juu bana. Unaona bana, sisi kabla tuingie hapo ndani lazima tupige dua ze. Hata kuku yenyewe ikiingia nyumbani lazima yenyewe ipige dua ndo ingie, au ingiagi tu mahali kuingia.
Sherehe rasmi ya ufunguzi wa dimba hilo itaanza dakika chache baada ya saa 3 na kisha baadaye mechi kati ya Brazil na Croatia itang'oa nanga. Victor Ogale, KTN Michezo.
Naam, sasa mtazamaji, tukiachana na masala yanayofungamana na kombe la dunia, tuelekee kwenye bajeti ambapo serikali imetenga shilingi bilioni 90.7 za usalama, huku idara ya ujasusi ikipokea shilingi bilioni 17.4 katika bajeti iliyosomwa hii leo bungeni na waziri wa fedha Henry Rotich. Kulingana na serikali, kuimarishwa kwa usalama humu nchini kutasaidia pakubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Aidha, serikali imesema kwamba itajizatiti kuhakikisha kwamba ufisadi unapigwa vita ili fedha za umma zitumike ipasavyo. Hata hivyo, waziri hakutaja kupanda au kushuka kwa bei ya bidhaa muhimu kama vile maziwa, unga, mkate na hata pombe.
At the top of our first thematic area is improving the business environment, Mr. Speaker, is enhancing security. Without security, the economy will not grow and our objectives of creating jobs for everyone will remain elusive. I have proposed to allocate 66.2 billion for policing services, 71.3 billion for Kenya Defence Forces, and 17.4 billion for the National Security Intelligence. Further, as directed by His Excellency the President during the 2013 Taxpayers' Day, we have finalized the draft Inland Revenue Agency Bill and Customs and Border Services Bill, and we shall shortly submit to this House. The enactment of these bills and subsequent reorganization of Kenya Revenue Authority will ultimately enhance capacity of our tax administration.
Naam, kwa baadhi ya Wakenya, bajeti ya mwaka 2014-2015 iliyosomwa hii leo na waziri wa fedha haina msisimko wowote. Hussein Mohamed alizungumza na baadhi ya Wakenya wanaopata mapato ya wastani na kutuandalia hisia zao.
Kila mwaka ifikapo mwezi Juni, wengi wa Wakenya hujawa na hamu ya kutaka kujua jinsi maisha yao yatakavyobadilika baada ya kusomwa kwa bajeti. Kwa baadhi ya Wakenya ambao wako katika pato la wastani maarufu kama middle class, kwao bajeti imekosa maana na hivyo basi huwa hawajishughulishi nayo sana.
Concerns for middle class Kenyans like I am pretty much is more on securing our futures. We don't want to thrive where we are right now. We have big aspirations like home owning and also further our businesses and also grow businesses. But we cannot be able to do that with the current economic atmosphere.
The regulations on lending, let's say from banks and So they ask you for a lot of things like land. Where will you get land and you're only 20 or 25 years?
Baadhi yao mara nyingi hujishughulisha na kazi na biashara zao bila kujali yanayoendelea. Hata wanapofuatwa kutoa maoni yao kuhusu bajeti, wengi hususia na kuacha kina yake wakishughulika.
Hakuna budget itusaidii, wanasomanga makaenda makarudi itusaidii, na hakuna kitu inabadilika, budget ni ile ile tu.
Lakini inaposomwa kuwa ndipo utakaposikia lalama kutoka kwao, hasa kupitia mitandao ya kijamii.
Thematic areas of the financial year 2014-2015.
Really meaningful or whether the budget is normally read for fun, because this is Uhuru's second budget. He has read last budget last year. What impact did the last year budget had in the country?
Ikiwa ni bajeti ya pili kwa serikali ya Jubilee kuweza kusomwa, bado hisia tofauti zinaibuka, huku wengi wakisema wanataraji bajeti yenyewe itabadilisha maisha yao. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Naam, bila shaka mtazamaji, ikiwa tungalipo kwenye masuala ya bajeti, ni kwamba wakati wa kusoma kwa bajeti wengi walisubiri kuona ni lipi lingepewa kipaumbele na pengine kurahisisha maisha ya Mkenya wa kawaida. Lakini huku bajeti hiyo ikisomwa, wengi wananchi walikuwa wakiendelea na shughuli zao za kila siku kama kawaida, walitoa maoni yao kuhusiana na mambo ambayo yanafaa kuzingatiwa kwa Mkenya wa kawaida. Hii hapa taarifa hiyo na Agnes Penda.
Morris Wafula yameanza kuonyesha dalili za kunawiri baada ya muda mrefu wa kukosekana kwa mvua ya kutosha. Hapa anapopalilia mahindi yake, alifahamu vyema kuwa hii leo bajeti ilikuwa ikisomwa.
Fertilizer imepanda bei zaidi, na tunaonelea kwamba serikali mngeweza kurudisha chini mambo ya fertilizer na matawa, tungelishukuru sana.
Hii leo ametarajia makuu katika sekta yake. Ana matumaini kuwa juhudi za kupunguza bei ya pembejeo za mkulima zitamsaidia yeye. John Otieno ambaye ni hamali katika soko la Nakuru naye ana matarajio tofauti. Kazi yake kuu ni kuhakikisha kuwa machungwa haya yote yamewafikia wachuuzi.
Kwa siku huwa sisi tukifanya hii kazi hatuifanyi kwa siku, sengine ni kama kibarua. Tukifanya tuimalize mapema, tunakuta tunagawana mshahara hata kama tukiwa watu kama wanne ama tukiwa watu kama tano, tunagawana mshahara ya shilingi 2000.
Itamchukua safari nyingi kumaliza kazi yake, lakini atapata shilingi 400 tu. Kwake bajeti inakuwa muhimu iwapo bei ya bidhaa za kimsingi inashukishwa maradufu.
Waingiwe na huruma ya Mwenyezi Mungu, waangalau wateremshe tu bei ya bidhaa kama vyakula na mafuta ya kujipaka ya watoto.
Wachuuzi wa maji mjini Mombasa ni baadhi tu ya wafanyikazi wa mapato ya chini. Mohamed Rashid ni dhihirisho.
Nikiuza maji napata kama 300 kwa siku, na 100 ndio naeka, 200 natumia na familia yangu.
Yanayomwathiri ni mambo ambayo kwa mwananchi wa kawaida ni muhimu zaidi. Kwake mahitaji ya kimsingi hajapewa kipaumbele kila mara katika bajeti.
Ingekuwa bora yani viongozi kabla ya budget, ule mwezi wa budget, watembee mashinani kutueleza watu kama sisi, budget itasoma mwezi fulani na budget itahusu mwananchi fulani fulani, ili kila mtu aelewe vizuri.
Watupunguzie mambo kidogo kidogo kama mambo ya vyakula, mambo ya fare.
Hili likiwa ombi la wengi wanaotoka majumbani kwao kila siku na kutia bidii katika kazi zao. Mahitaji yao huenda yakawa madogo mno, lakini haja yao ni kuwa juhudi za serikali katika bajeti ya leo zitazaa matunda kuyarahisisha maisha yao. Agnes Penda, KTN Leo.
Na tukiachana na taarifa za bajeti, tuelekee katika eneo la Makadara hapa jijini Nairobi, ambapo kina mama kutoka eneo la Jericho na Makadara wamelazimika kujifungua wakitumia mianga, mshumaa na hata taa za kandili baada ya shirika la kusambaza nguvu za umeme Kenya Power kukata umeme katika zahanati inayohudumia kutokana na deni kubwa la umeme katika zahanati hiyo. Na kama anavyotueleza Saida Swaleh, watoto wachanga pamoja na wazazi wao wametaabika kutokana na hali hiyo ya kuhatarisha maisha.
Mwanga mdogo unakukaribisha kwenye zahanati ya Makadara, mwanga wa mshumaa, kandili na taa za kamera zetu. Akina mama waliofika hapa na kujifungua leo wanapumzika kitandani kwenye giza, wakitegemea kuwanyonyesha watoto wao na hata kutotonesha vidonda vyao kupita miale hii.
Huku tumekuja tukapata hakuna stima, tunashalishwa na kedo.
Tunaomba tu serikali tuwekee, tununulie hata kama ni generator.
Ndio hali hata kwenye chumba cha kujifungulia pamoja na kile cha upasuaji, milango ikifungwa kuziba aibu iliyosababishwa na kukatizwa kwa huduma za nguvu za umeme kutokana na deni la zaidi ya shilingi nusu milioni, hali iliyolemeza operesheni nyingi kwenye kituo hiki, kando na kuhatarisha maisha ya watoto wanaozaliwa.
Kunyonyesha mtoto ni shida, sisi wenyewe pia kujisaidia huko ni ngumu.
Hapa tuko na shida mingi sana, sababu kama sasa stima zimepotea.
Hali ni sawia katika kituo cha afya cha Jericho. Duka la dawa halina mwanga huku maabara ya utafiti ikifungwa. Ni hali ya kusikitisha, haswa ikizingatiwa kuwa kuna dawa zinazohitaji kuhifadhiwa kwenye jokovu au la sivyo kuna hatari ya kuharibika na kusababisha madhara kwa wagonjwa.
Health center kama hii huanga ina deal na emergencies. Kama sahi emergency yote ikakuja sahi hapa, tume have kupeleka watu Metropolitan. I had to rush people to Metropolitan just because hapa hakuna lights, daktari wako watadunga nini, hawaoni.
Tunaumwa na mosquito kwa wingi, inatunyonyea watoto damu, hatuwezani na giza, hata madaktari nao wanashindwa kufanya kazi yao.
Barabara kabisa. Basi mtazamaji, kama nilivyokudokeza, leo ni siku ya kihistoria kwa mambo kadha wa kadha. Moja ni siku iliyosoma bajeti, pili ni kwamba ni siku ambayo michuano ya kabumbu ya kombe la dunia itaanza rasmi nchini Brazil, na tatu, timu ya taifa Harambee Stars wana kila sababu ya kujivunia, kwani timu hiyo imepata ufadhili kutoka kwa rais wa kwenda nchini Brazil na kutizama michuano hiyo moja kwa moja kutoka huko Sao Paulo. Lakini maswali ambayo katika mitandao ya kijamii wengi wanajiuliza ni kwamba je, fedha hizo zimetoka wapi? Zimetoka katika hazina kuu ya serikali au kutoka kwa mfuko wa rais wa kibinafsi? Hayo na mengine mengi basi tutakuwa tukiyafuatilia, lakini kabla yote hayo tuchukue mapumziko mafupi tuweze kujifunza mengi kutoka lugha teule ya Kiswahili. Ndiposa kwa sasa tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno bajeti. Bajeti ni makadirio ya matumizi na mapato. Mfano katika sentensi: Waziri wa Fedha Henry Rotich amesoma bajeti ya taifa inayotajwa kuwa ya gharama ya juu zaidi ikilinganishwa na bajeti za hapo awali.
Unatazama KTN Leo.
Karibu tena. Muungano wa CORD umeendelea kushinikiza serikali kuandaa mazungumzo nao ili kuweza kutafuta suluhu za changamoto mbalimbali zinazokabili taifa hili. Akizungumza akiwa mjini Kisumu, kiongozi wa CORD Raila Odinga amekariri kwamba ipo haja ya kufanya mazungumzo na serikali ya Jubilee. Wakati huo Raila amekanusha madai kwamba mikutano ya hadhara inayofanywa na CORD ni ya kisiasa. Mary Kilobi na maelezo zaidi.
Kongamano ni lazima, wapende wasipende.
Ndio wito wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga katika ziara yake mjini Kisumu hii leo. Raila aliwaambia wakazi wa Kisumu kuwa wako tayari kuishinikiza serikali kufanya mazungumzo nao.
Taanza mikutano ya Sabasaba kesho kule Migori, sawa sawa, na tutakuwa tunasikia maoni ya wananchi. Wananchi watatueleza vile wanataka. Hii itakuwa mkutano ya kisiasa, tuelewane mapema kabla ya Sabasaba. Lakini kama wamekataa, Sabasaba iwaja.
Wakati huo huo, mashirika ya kijamii nayo yameipa serikali makataa ya siku 7 ya kufanyika kwa mazungumzo ili kujadiliana kuhusu ukosefu wa usalama ambao umelikumba taifa hili. Mashirika 27 yasiyo ya kiserikali yanataka kuhusishwa katika mazungumzo hayo. Makataa hiyo inatokana na kuuawa kwa mwenyekiti wa baraza la maimamu nchini Sheikh Idris Mohamed aliyeuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana mjini Likoni, Mombasa.
What kind of intelligence do they gather? How does that intelligence drive that war? And what success are they meeting with? Because 3 years later, over 40 people have disappeared or died, and nothing conclusive is on the table for Kenyans to have the confidence that their government is working.
Swala la usalama limekuwa changamoto kwa taifa zima, wito ukitolewa kwa kila mwananchi kushirikiana katika vita dhidi ya mashambulizi ya kigaidi. Mary Kilobi, KTN Leo.
Naam, Itakumbukwa basi kama nilivyokudokeza hapo awali kwamba hii leo basi ni siku ambayo tuliweza kusomewa bajeti ya taifa la Kenya ya kipindi cha mwaka 2014 2015, na punde tu baada ya kusomwa kwa bajeti hiyo, mwenzangu Mashirima Kapombe basi aliweza kukusanya hisia tofauti kutoka kwa Wakenya kuhusiana na bajeti hii ya kipindi hiki.
Hizi pesa zina serikali imetoa ya Uwezo Fund haisaidii wamama wote, kwa sababu kuko wamama hawana uwezo, na bila uwezo huwezi pata hiyo pesa, kwa sababu kama una insurance ya kusimamia hiyo pesa yako, akina TV, shamba, mang'ombe, mabuzi, hauwezi pata hiyo pesa.
This insecurity issue, as I said, when there's food insecurity, when there's joblessness, they lead to insecurity. That's why you see somebody becomes hopeless, then he can turn out to do anything in order to survive.
Budget iko smart kwa sababu security nimepewa pesa mzuri sana, eh? Funds wamama, hata sijaiona budget kama hii. Umeona budget kama hii ya 1.8 trillion? Alafu si ndio the biggest budget?
Unaona changamoto lolote?
Changamoto ni unajua, huwezi kaa chini serikali kufanyie kazi, ni utafanya kazi.
Inanifurahisha kusema hivyo kwa sababu sisi wananchi wa kawaida tunaendelea kuumia, lakini wala kwa yetu ndio wanaendelea kufaidika na hii budget. Changamoto ile naona hii Kenya, mimi sisi wenyewe hata security hatuna ya kutosha. Kitu ya kwanza, sisi wenyewe mahustler, unajua unaweza kuwa umepewa job, unaona ule mdosi wako anakufinyilia, unaona. Sasa huwezi sema ati budget iko fine, iko mzuri, huwezi, mimi siwezi pongeza iko mzuri.
Naam, ni maoni na mseto wa hisia kutoka kwa Wakenya mbalimbali punde tu baada ya kusomwa kwa bajeti mapema hii leo. Kando na hayo, aliyekuwa kamishna wa tume ya huduma za mahakama Abdul Nasir Abdullahi amedai kwamba wapo viongozi wakuu serikalini wanaomlinda aliyekuwa msajili mkuu wa mahakama Bi Gladys Boss Shollei kuhusu madai ya ufisadi yaliyotolewa dhidi yake na tume ya huduma za mahakama. Ahmed Nasir Abdullahi amesema kwamba idara ya mahakama ilipoteza mabilioni ya pesa, lakini kudinda kukiri kwamba tume ya huduma za mahakama ilihusika kwenye sakata hiyo iliyompelekea Mkenya kupoteza mamilioni ya fedha zinazochunguzwa na kamati hiyo.
When these issues came, we told him, why did you do all these procurements without us knowing? And his answer is with, why should I consult JSC? You have no role to play. Then we said, we will fire you here today, today. According to her, the balance of power shifted with this government when she came, and she became more assertive.
Commissioner has been accused or is known in town that he is the Colossus. He was the man running like a rainbow in the judiciary. And as we have been told that he has been so powerful that he can bulldoze anything. But we are seeing a lame duck commissioner here, a man who is a pale shadow of his what we have been told. Is that so, or he is camouflaging here as a pale shadow of himself? Thank you.
So immediately our budget was increased, it brought challenges. And I think that is the context you need to understand this space and lease allocation. I mean, the registrar on her own motion, and I'm underlining on her own motion, went into a spending spree. It's like she had a deadline when she must spend this money.
Naam, tukielekea katika kaunti ya Isiolo ni kwamba jaribio la kutaka kumtimua spika wa bunge la kaunti ya Isiolo mapema hii leo liliishia kwa vita vikali baina ya wawakilishi wa kaunti hiyo. Inadaiwa kwamba jaribio hilo halikufaulu kwani halikupitia kamati ya bunge ya kaunti ya Isiolo kulingana na utaratibu uliopo. Hivyo basi ilibidi maafisa wa polisi kuingilia kati ili kuweza kudhibiti hiyo pale wawakilishi wa kaunti walipoanza kushambuliana. Naibu wa spika David Lemantile pamoja na wawakilishi wengine wanne walijeruhiwa wakati wa tukio hilo. Na basi hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kutoka kaunti ya Isiolo.
Turudi humu nchini ambapo baadhi ya wachezaji wa timu ya taifa Harambee Stars watapata fursa ya kutazama mechi ya kombe la dunia moja kwa moja kutoka nchini Brazil. Wachezaji hao watakuwa katika ikulu ya Nairobi hapo siku ya Ijumaa ambapo Rais Uhuru Kenyatta atawakabidhi tiketi za ndege na za mechi ambazo watatizama kule nchini Brazil. Kulingana na afisa wa mawasiliano katika afisi ya Rais Munira Muhammad, amesema kwamba Rais Kenyatta atakutana na wachezaji hao mwendo wa saa 8 mchana. Hata hivyo, haijabainika na wachezaji wangapi wataondoka kuelekea Brazil kwa wakati mmoja. Kwa ikiwa wachezaji wote wa timu ya taifa basi watahitajika kuondoka kwa wakati mmoja, basi itamaanisha kwamba vilabu kadhaa vitakosa wachezaji hao kwenye ligi ya kandanda. Ni mara ya kwanza kwa wachezaji wa timu ya taifa kuweza kushangilia na kushabikia, vile vile kutazama kombe la dunia moja kwa moja. Na mtazamaji mteule, ni hayo tu niliweza kuandalia kwa hivi sasa. Mie ni Ahmed Darwesh, nikukutakia usiku mtulivu. Kwa heri kwa sasa.